Sifu Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Tukiwa katika mawazo, last week ilikuwa ni sehemu ya 75, leo tunaendelea na sehemu ya 76, na leo imekuwa furaha mambo yanayofanyika Ufue, I wish ningekuwa wewe mtazamaji unayaona. Bishop yupo leo. Karibu sana doctor, karibu sana Samson Sali.
Asante Bishop, Archbishop.
Yupo. Hatimaye leo amepatikana.
Tunampata. Yeah, wanaopendwa wanatoroka hivi.
Wanaopendwa?
Wanatorokaga hivyo. Sisi ambao tupo tupo tu watu wanatuchoka. Yaani huyu Archbishop anaonekana leo baada ya miezi miwili tena.
Nimefurahi kuona kwa kweli.
Sisi ndio tumefurahi, wewe ndio ulituacha.
Ndio, lakini mimi niko kule pia nilikuwa nina kila ikifika muda huo hapa huu nilikuwa najua kabisa kuna kitu cha kwangu kinakosekana. Yani I'm missing something from inside.
Bwana apewe sifa. You the missing element. Yaani kwetu sisi. Yaani usipokuwepo sisi tuna miss kabisa, timu haikamiliki. Lakini kwa spirit tuko together.
Tuko together.
Tuna feel your impact.
Yes.
Kiona Chomoza tu feri feri na maombi yako yanafanya kazi.
Mungu abariki sana.
Asante. Karibu.
Dokta.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo na tulikuwa tunaweka msisitizo katika mtiririko wa mawazo wenyewe inavyotupaswa sisi kukaa mkao wa kuwezesha mawazo, kwa sababu yako katika automation. Kama tulivyosema awali, mawazo mengi tulio nao sio ya kwetu. Kwa hiyo mawazo yanakuja kwenye mnara, na kwa kuwa wewe ni mnara, inabidi uweke mnara mitambo sawa, ili usiwe unapokea parasites nyingi. Mtiririko wake ukiwa thabiti, utachambua, utachagua ipasavyo na utaishi vyema. Tulikuwa tunaongelea furaha kuwa presence, hatutarudi nyuma sana. YouTube masomo yapo pale Chomoza TV, unaweza ukarudia upande wa kule ili sisi tuendelee kutiririka.
Yes.
Kumbuka Brother Sesali, Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, tulisema mwanamke ndiye anayebeba uwepo wa Mungu katika dunia hii, kwa sababu furaha inaambatana na yeye.
Okay.
Neno presence ni feminine na joy ni feminine, na ndio maana utakuta hata Yesu alizaliwa na mwanamke. Ndio maana ndugu mtazamaji, inabidi uelewe impact ya mwanamke ukiwa mwanaume au mwanamke. Kuelewa impact sio kwa mavazi, sio kwa muonekano, bali hali. As a matter of fact, hata watoto, ukiona watoto wana utulivu, mama yao ana furaha. Dunia hii tuna ugonjwa mkubwa wa attention deficit hyperactivity kwa kizazi cha leo. Watu hawatulii, watu wanarukaruka, focus hakuna. Vizazi vingi vya sasa vimezaliwa na mama ambao hawana furaha. Element hiyo ni ya kuhakiki kwa mke ambaye unatarajia kuzaa naye, labda unayeishi naye tu, lakini kama ikifikia kuzaa, hakikisha furaha. Mwanamke ni udongo ambako mbegu inawekwa na ina determine hali ya mazao. As a matter of fact, kama hali ya ardhi si nzuri, mazao ni mabovu. Tunakula parachichi, lakini ukipata parachichi kutoka Moshi, parachichi inaitikia, parachichi ina afya ya maana. Moshi.
Mbegu hiyo hiyo panda hapa pwani, utashangaa afya ya parachichi. Lakini the same mbegu, kinacho determine sio mbegu, bali hali ardhi ambako mbegu inapewa rutuba. Kizazi kilichofanikiwa. Kuna usemi ulikuwa unasemekana, unajua dunia tunakurupuka sana. Watu wanasema ukimwelimisha mwanamke unaelimisha jamii. Watu walikuwa nadhani ni kumpeleka shule. Leo tuna wanawake waliokwenda shule zaidi ya vizazi vyote, lakini hali ya mwanamke inazidi kuwa tete, kwa sababu sasa vita vikali vimeanza kati ya mwanaume na mwanamke. Nani anataka kuonyesha yeye anaweza nini? Ndoa haiwezi kukaa, mahusiano hayawezi kukaa, familia hakuna. Kumwelimisha mwanamke ni kumjenga katika furaha yake, hali yake ambayo tutaongelea leo hapa. As a matter of fact, tunaongelea mawazo. Mawazo yanaambatana na mwanamke. Neno thought ni neno jike. Tumeshasema inabidi tufanye tafiti kidogo pia, uendelee. Anza kutafuta maneno na genre yake, utaona link ipo kwa genre hiyo. Neno wazo, mawazo, watu wa French people speaking French speaking countries wanasema la pensée ni la, maana ni feminine. Ndio maana mtu ambaye anaweza kamudu mawazo ni mwanamke, kwa sababu anapokea mawazo tofauti na wanaume wote wa dunia. Ndipo hapo unapomuona anaweza kuwa multitasking. Mnaangalia movie, anaongea jambo lingine mwanamke na anaelewa kinachoendelea kwenye movie, mwanaume hawezi. Getting that? Mawazo ni ya kike. Hebu anza kupiga sasa mahesabu hapa. Ukiwa na mwanamke mbovu, mawazo yako yanakwendaje? Wengi pia walibahatika kupata mwanamke anayefaa, lakini anamfanya mbovu kwa efforts zake, kwa kumtawala, kukumnyanyasa na kadhalika, anakuwa mbovu. Mwanamke akiwa muasi, watoto wake ni waasi. Mwanaume akiwa muasi, sio lazima watoto wawe waasi endapo mama atakuwa stable.
Okay.
Lakini mama akiwa muasi, moja kwa moja watoto wanakwenda kwa waasi, kwa sababu ndiye ardhi ana determine hali ya mazao.
Mm.
Watoto ni mazao. Mwanamama, furaha yako ndio umuhimu wako katika dunia hii, na usimfanye mwanaume kuwa subject kwa furaha yako. Tulisema mwanamke, uaminifu wako kwa Mungu Baba ambaye ni source ya furaha yako. Mwanaume hana uwezo wa kumpa mwanamke furaha, bali ana wito wa kumpendezesha, kuhakikisha maneno yako mwanaume yanachochea kuni moto ili furaha ile endelee. Leo tunaendelea kuongelea jambo ambalo ni nyeti zaidi pia katika mzunguko wa mawazo na mtiririko wake uliothabiti. Kwa nini furaha inakuwa shida? Uwepo wenyewe tulisema uwepo wa Mungu, ufalme wa mbinguni ni furaha tu. Ukiangalia description ya ufalme wa mbinguni ni furaha tu. Watu tunasifu, tunaabudu, tunaimba, na Daudi alisema mbele yako furaha tele. Ina maana mbele ya uwepo wake Mungu ni furaha. Tunda la Roho upendo, furaha. Upendo, furaha. Furaha ni evidence ya presence. God is love, na uwepo wake ni furaha. Hali yake ya kwanza amani. Inayofuatia amani ilipo pana uvumilivu. Palipo na uvumilivu pana utu mwema. Fadhili inakuja hapo. Uaminifu lazima.
Mm.
Upole unasomeka.
Kiasi.
Kiasi ndio mbegu yake.
Mambo hayana kasi kasi. Kwa nini tunapoteza uwepo wa furaha? Mawazo yanazagaa, yanatembea na kutuendesha vibaya mno, hadi kuna watu wako so desperate, anaona kwamba asingezaliwa. Kuna watu sasa hivi unahangaikia maisha kiasi cha kwamba mwingine ameishapata, umeishapata, lakini ridhaa hauna, hautosheki. Kuna point moja tu inayofanya furaha kuondoka. Kumbuka, furaha ni Mungu, ni milele, uwepo wake. Uwepo wa furaha unawezesha kila jambo. Anayewaza akiwa na furaha, mawazo yake yatafanikiwa. Anayefanya akiwa na furaha, kufanya kwake kutafanikiwa. Furaha ni ingredient maalum katika kufanikiwa kwa mtu. Kwa uthabiti, tusiwe na misinterpretation ya mambo. Kufanikiwa sio kupata pesa, kufanikiwa sio kupata mali, kufanikiwa sio kujenga. Ukijenga unajenga nyumba yako inakamilika, umemaliza. Lakini kufanikiwa ni pale ambapo nyumba yako sio jela, nyumba yako sio sehemu ya magonjwa, nyumba yako sio sehemu ya vurugu, ugomvi, bali ambapo amani ipo, uvumilivu, umungu unasomeka. Kufanikiwa kwa uthabiti ni kuwa katika hali stahiki, kwani watu wengi wameshapata, lakini mafanikio hayasomeki kwa maana ya mafanikio. Tunapoteza hiyo hali ya furaha. In other words, tunapoteza uwepo wa Muumba. Watu wanahangaika kuendelea kupoteza uwepo wa Muumba katika mihangaiko, na wengine twazani tuko kiroho zaidi, tukiendelea kumsukuma Mungu aende mbali na sisi Muumba. Tafiti zetu ni feki, tafiti za kutuangusha, tafiti zinazoashiria ukosefu wa ridhaa. Ni hali ya Adam na Hawa bustani mwa Eden. Walikuwa na kila kitu, lakini hawakuwa na ridhaa, kwani tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya wajala. Ondoleo la furaha ni pale ambapo unasahau neno tunalosema acceptance, kibali. Kibali inabidi uelewe unatoa kibali wakati gani. Watu wengi tunatoa kibali katika maisha yetu kwa asilimia kubwa kwa mambo yanayotuletea raha na furaha, mambo yanayotupendezesha ndio tunatoa kibali, lakini tunaondoa kibali kwa yale yasiyotupendezesha na kwa yale yasiyotufurahisha tunaondoa kibali. Ndipo hapo tunapoondoa uwepo wa furaha na uwepo wa Muumba kwa pungufu kwetu. Kampeni inayoendelea sasa hivi, habari njema, muonekano wake sio habari njema tena, ni uchawa, ni kuchombeza. Maana ya habari njema Yesu Kristo alisema sio kuburudisha watu, kuwaambia utainuliwa tu, Mungu atakuoko. Sio habari njema hiyo. Bwana Yesu akufundisha namna hiyo. Habari njema ni kwamba msamaha wa dhambi nawezekana. Habari njema ni kwamba baada ya kifo umilele upo. Habari njema ni kwamba kifo sio mwisho. Habari njema ni kwamba dhambi zako zinaweza zikasamehewa. Habari njema si kwamba utakwenda Ulaya. Habari njema si kwamba utaolewa. Habari njema si kwamba utaoa. As a matter of fact, Mtume Paulo alidiscourage watu kuoa, lakini alikuwa miongoni mwa pioneer walioleta Injili. Mtume Paulo alisema kama hujaingia kwenye ndoa, bora ukae. Kwenye ndoa kuna vurugu, kuna matatizo, yani mkanganyiko huko ndani. Lakini leo ni habari tu, ingia ndoa yako inakuja. Ndugu, hiyo sio habari njema, habari ya kuletea majeraha. Ni balaa sasa hivi. Watu wanaingia kwenye ndoa, ajui maana ya ndoa, nafikiri ndoa ni bustani mwa Edeni. Kumbe bustani mwa Edeni ni hali, sio mahala.
Ni hali, sio mahala.
Inabidi upate maana ya Eden.
Mm.
Eden manake in the presence of the Creator, katika uwepo wa Muumba, manake sehemu ya furaha ambako ridhaa inasomeka. Paulo aliambia watu kama hujaoa atulia zako, usihangaike, wana matatizo wale pale, lakini unapoingia kuna faida yake. Utaitwa mama, utaitwa baba, uta prove your worth katika dunia hii. Ndio maana big up kwa nini nyote wanandoa ambao mlidumu katika ndoa zenu hadi siku hii ya leo. Unahesabu miaka 60, miaka 70 ya ndoa, miaka 50, 40 uko ndani ya ndoa yako, 30.
Amen. Amen. Yes.
Hongereni sana na Bwana Mungu awabariki daima.
Amen.
Utu wenu mmedhinisha hiyo.
Mm. Mm.
Na wengine pia usikate tamaa, usizani dokta ametupongeza sasa hivi mimi miaka 40 sasa nimesha faulu. Hujafa, hujaumbika. Tumekupongeza kwa sababu ni safari ya kuprove your worth,
Yes.
na isiwe bandia tu, lakini angalia maisha gani unaishi ndani ya ndoa hiyo. Sio kuwa nayo tu, lakini unaishi maisha gani? Now let's go get back there.
Mm.
Wale ambao furaha yao haiondolewi ni wale ambao wanatoa kibali kwa mambo ambao hawaafikiani nayo. In other words, maumivu, mateso, maudhi. Is that right?
Yes.
Maumivu, mateso, maudhi, mambo yale ukiyakaribisha maishani mwako, ukiaccept maumivu yako, ukikubali fedhea, ukikubali mateso yako bila kusakizia wengine wala kupambana kuondoa shida hizo, furaha yako itakuwa kamilifu endapo utafikia point. Kwani wewe utakuwa umeisha kubali ondoleo la furaha. Kinachoondoa furaha unakipa kibali, hakuna kitakachoondoa tena furaha. Mvua haitishi bahari, ni maji makuu. Aliyekubali mateso na maumivu yake hateswi tena. Nashawapa mfano, I don't recall kama ilikuwa hapa or elsewhere. Tulikuwa tunakwenda Iringa, tulikuwa tuna drive wenyewe. Tumefika pale Mikumi, kuna ajali mbaya ilitokea, mtu kwenye lori, chuma imemuingia kwenye mguu, yaani mtu alikuwa analia hadi amemaliza kulia, alii tena. Wanaotafuta suluhu ya kutoa chuma sasa ndio wako pale. Ameumia vya kutosha, maumivu yametosha, sasa yeye anakaa tu. Bwana Yesu ni perfect example. Msalabani aliteseka, historia yake alitenda mema na kadhalika, lakini akukwepa mateso. Kasoro pale aliposema isikupendeze Baba kikombe hichi ondoa, anasema hapana, mapenzi ya kwako sio ya kwangu.
Kiniepuke.
Bila mateso ya Kristo msalabani tusingekuwa na ushuhuda wa huduma yake. Sijasema uanze kujikatakata kama wengine wanavyofanya penitence. Anajikatakata, hapo sio hapo ni kujiumiza. Haijashauriwa hivyo. Yesu hakujikatakata. Yesu hakujigonga misumari, aligongwa. Na asilimia kubwa ya watu wanaojikatakata hawakubali kukatwa. Wanaojikatakata eti ni ajitesa na tesa mwili ili hapa dini na my dimensions nyingi. Mtu anajikatakata anasema ni penitence ili niumie kabisa mwili. We're not talking about that. Please don't be mistaken. Be advised kwamba katika mateso ni kuembrace shida zile zilizojiri maishani mwako. Maumivu hayawezi kusahau pa kwenda. Na sisi ambao tunajiita walimu tunaowazuia watu wasikubali mateso, alafu tunasema tunamwakilisha Kristo ambaye alikubali mateso. Leo hii watu wanaojiita waumini wa Mungu wamejawa maadui, wamejaa maadui, yale na maadui, na kuna maombi special ya kuwateketeza maadui yao.
Piga maadui zako.
Wapige wengine na fimbo kabisa, sijui.
Chapa maadui zako.
People are, unajua watu wanapenda kudanganywa, lakini mtu hiye radhi, sisi hatutawadanganya. Tunawaambia kweli, atakayesikia atapona. Na kama umesikia tu unaipotezea, tupo dunia hii. Mungu alazimishi mambo, anapendekeza.
Hujafa hujaumbika.
Asante. Hujafa hujaumbika. Ndugu mtazamaji, mateso ni muhimu mno katika maisha ya mwanadamu. Sio mateso unaojiinflict mwenyewe, bali mateso watu wanaokuletea.
Nakuletea.
Do not always fight back.
Mm.
Anayeelewa maana ya furaha ni yule ambaye alielewa maana ya mateso. Ndio tofauti. Anayefurahia mwanga ni yule ambaye alikaa gizani.
Mm.
Niliguswa nikiwa nasikiliza Mike Tyson. Watu wanamwambia kuna siku kuna beggar omba omba ulimpa $100, alafu anakutazama kana kwamba akurudishie ama akupe chenji, lakini unamwachia $100.
Mm.
Ilikuwaje? Jamaa aliongea karibia na machozi. Anasema mimi na mama yangu tulikuwa omba omba, tulikuwa tunaomba hivyo. Anatoa $100 kwa sababu anaelewa maumivu aliyokuwa anapata yeye na mama yake pale.
Akiwa ombaomba.
Watu wengi, kama pesa yako, kipato chako sio cha kishirikina, ukifanikiwa utasaidia wenye shida.
It's true.
Kama na wewe ulipitia shida kweli, utasaidia wenye shida. Bahati mbaya, dunia hii imejaa watu waliorithi mali na utajiri kutoka kwa wazazi wao.
Do.
Hajateseka yeye, aliteseka baba yake, mama yake, ambaye alijali vitengo yatima, alisaidia jamii, aliwajibika kwa ndugu, rafiki na kadhalika. Ikiwa msikitini, kanisani, anatoa misaada bila kuombwa wala kulazimishwa. Lakini mtoto amerithi mali hiyo, anakuwa na nyanyasa, kwani hajajua maana ya mateso katika historia yake. Dunia hii imejaa sasa matajiri ambao ni warithi. Tajiri yeyote ambaye alipitia mateso hadi aje kufanikiwa, ana wito katika dhamiri yake kusaidia. Yeyote aliyepata kipato kidogo hata kiasi, atakumbuka kusaidia, atakumbuka kutoa msaada. Mimi naongea mbele yenu hapa, nilikuwa na meditate couple of days ago, nilikuwa nasema mbona mimi pesa natoa natoa, lakini sasa sina biashara fulani za kuingiza hela. Lakini jibu likaja moja kwa moja, ulipataje?
Mm-hmm.
My business is my call, wito wangu, that's my business. Nina source ya income and kutoa ni wito, kwa sababu yani ku withstand pain ya mtu anayeteseka, because we know pain. Ndugu zangu, sisi tunajua pain. Mimi nayeongea mbele yenu siwezi kuvuka watu wanaotaka kuvuka pale pedestrian zebra, watu wamesimama, mimi napita, never. Na hakikisha hakuna mtu, kwani ni wakuu kuliko gari no drive. Thamani ya wengine utaielewa ukielewa mateso. Badala ya kumcheka mtu, kumkejeli anayeteseka, utaelewa na wewe ulipitia hapo, utapanga namna ya kumsaidia. Na kuna wengine wana fake compassion. Kuna watu anafanya mambo ili asifike kwamba alisaidia yatima, lakini haitokei moyoni mwake. Ndugu zangu, chochote unachokifanya bila conscience kuhusika ni dhambi. Uhakika. Usipokuwa na dhamira, umedhamiria kufanya hilo jambo bila influence yoyote, ili watu wakuone wewe mtakatifu unafanya, ni baraka haipatikani hapo. Kwa waimbaji kwa mfano, kuna waimbaji wana sauti ya hatari, lakini sio maarufu. Unaweza ukawa na sauti ya kawaida, lakini ukiimba wimbo na moyo wako, sauti yako itaingia mioyoni mwa watu. Unapiga instrument, guitar, piano, saxophone, flute, you name it, lakini ukiwa unaipiga kwa hisia ile ya moyo, Feel ile itaingia kwa watu. Lakini ukiwa unapiga tu kwa sababu unajua kupiga, hauingii watu. Kama tunavyoona music sasa hivi, industry nini, mko domain hiyo, watu kila siku wanatoa nyimbo, nyimbo zinapotea, yani inapoteza thamani, lakini zilipendwa.
Yes. Ndio. Every day. Kila siku. Zipo.
Mtu alikuwa anaimba na moyo wake na nafsi yake, ujumbe ule na sauti na baki. Hata huduma tunavyoongea na nyie hapa tunaifanya na nafsi na moyo. Ukiwa connected you can feel it, kwa sababu hatujiandai kama binadamu, twaje hapa kutumiwa na Muumba. Ngoja tuweke nukta hapa kwa leo, labda mchungaji kwa sababu amefika atakuwa na swali.
Sawa. Sawa. Bishop.
Ndio.
Tuweke sawa hapo. Shida zako ni shahada ya shangwe, tushaisema, tutasisitiza. Motivation ni muhimu, ni sawa na maji, kila siku twahitaji. Wanaokusema vibaya wanakupromote zaidi ya wale wanaokusema vyema. Kwa dunia hii ambako no news good news, habari ni ile mbaya kwa dunia hii. Lakini sio kwamba uanze kutenda mabaya ili watu wakuseme vibaya. Wakiwa na kusema vibaya alafu ni kweli, utaanguka vibaya. Watu wakunyanyase, wakuseme, wakutafsiri kinyume, wakurushie mawe, elewa kwamba ni training camp kwa ajili yako. Mateso siyakwepe. Wanaokuambia shida zako zimeisha hawajakuelekeza biashara gani utafanya. Na anayekuambia hivyo yeye mwenyewe anasubiri utatoa sadaka, mechi inaisha, yeye anapata kaposho, wewe unapata nini? Shida zako zimeisha. Shida ni muhimu maishani mwako. Shida unazozipitia unaandaliwa ili uje kuwaokoa wenye shida. Unaandaliwa ili furaha yako isiondoke. Mtu ambaye ameishapitia mateso ya kutosha atishiki tena. Ndio utakuta watu wanafurahi wakati wa wedding party, wanafurahi, wanacheza, watu wako pale, wanakaa wenyewe kwenye nyumba ya ndoa, furaha hamna tena. Jibu moja tu mbaya, tayari mtu anakereka na jibu hilo hadi wanakwenda mahakamani kuvunja ndoa. Jibu moja tu. Kuna wengine ndoa ilikufa kwa sababu ya toothpaste. Mwanaume anazidisha toothpaste, anajaza kwenye brush, toothbrush, alafu mke anamwambia umejaza hivi kama tangazo. Watu watangaze ndio wajazaga hivi, akamwambia baba yako ndio alinunua hii. Mwanaume ndio anajibu hivyo, balaa ikaingia, ugomvi ukaanza, mwisho wa siku waenda mahakamani. Kuna watu ambao hawajaumizwa na kauli, hajawahi pokea ujumbe ule, alafu anakubali. Kama Kristo Yesu msalabani alivyokuwa treated na Bwana Mungu akampa jina lililo kuu zaidi ya majina yote. Tulishaisema hapa na tuna repeat. Unaweza ukampinga Yesu kidini, lakini kwa sifa zake apingiki.
Karibu kwa swali.
Karibu Archbishop, kama swali lipo tuweke clarification.
Yes, Dokta, nadhani tuna changamoto hapa tulipo, tumedondoka bila kujua tulijikwaa wapi. Tunavyowalea watoto wetu tunawatengenezea either ni temporary au fake happiness, furaha. Kwa maana mtoto unamletea bobgum, sijui unamletea bazoka, unaamini unamtengenezea furaha. Tunaogopa kuwanyima, tunaogopa kuwakatalia, kwa sababu tunajiogopa watajisikia vibaya. Na mwisho wa siku huyu mtoto amezoea furaha yake inakuwa activated na vitu, yaani kukosa kama umesema hapo kwa
Inakuwa synthetic,
Inakuwa.
yes. Kwa hiyo unakuta tangu utoto wake amelelewa, mletee, anafurahi, na mzazi ukimwona mpata anafurahi, unajisikia na yeye furaha. Mwisho wa siku tunasahau kwamba katika haya maisha kukosa ni mtu, mfano wakati tunaongea pale nimekumbuka, mtoto alizoea kukosa haumizwi na kukosa baadaye, kwa sababu ilishajengeka kwake kukosa ni sehemu tu ya maisha na anaendelea na furaha yake.
sehemu ya maisha.
Lakini kuna mtu akikosa anakuwa mpaka mgonjwa. Unaweza sijaletewa chips. Kwa sababu amekosa. Je, ni vema hii tukaanza kuwatengenezea watoto tangu utotoni mapema kwenye akili zao, maisha yao, wakagundua kwamba Maisha is positive and negative, na sio positive peke yake, kwa sababu inawezekana wazazi tunaogopa sana watoto wetu wasipate shida.
Yes.
Mtoto hata kupotea, yani unaogopa, unaenda kumchukua, unamrudisha nyumbani. Mtoto mkubwa, lakini bado unamtafutia na kazi, unamfanyia ili tu asijisikie vibaya. Tunajenga, tunaharibu hapo.
God bless you so much. Unaona wote tunamuomba Mungu. Maskini tunaoona mtaani, wanaoombaomba, watu wanao na kadhalika, Mungu ametuumba sote. Kwa nini alitupatia sote? Mtoto inabidi apewe anachostahili, sio anachopaswa kupewa. Ukimlea hivyo, as a matter of fact, taarifa kwako mzazi mwenzangu, mzazi yeyote, kumbuka kwamba huna mtoto, bali watoto wana wewe. Nitarudia tena, mzazi yeyote mwenzangu, ukiwa mbishi ujafa hujaumbika. Hii hapa ni wisdom of ancient, hekima ya kale. Mzazi yeyote kumbuka, huna mtoto, watoto wana wewe. Mtoto yeyote ana mzazi wake, lakini mzazi hana mtoto. As a matter of fact, tangia mtoto azaliwa anazidi kwenda. Ukibahatika kupata mtoto aliyerudi kwako ambaye unaye, huyo sio mtoto tena, aitwe mwana. Mtoto anaondoka as days go by, anazidi kwenda, na dunia hii imejaa watoto. Ili Mungu aokoe dunia kumtuma mtoto wake, alimtuma mwanaye.
Ni mtuma mwana
Lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ya falsafa kabisa. Kwa lugha zingine uwezo ukapata tofauti kati ya mtoto na mwana, ni challenge kidogo, lugha zetu za Afrika. Lakini kwa Kiswahili tunasema mtoto na mwana. Anayeondoka moja kwa moja ni mtoto. Mzazi inabidi uwe unahesabia kwamba watoto huna, wao wana wewe. Kwa hiyo wewe ndio najua cha kuwafanyia kuliko wao wakujuze.
cha kufanya.
Kwa sababu wanakutegemea wewe, upasi kuwategemea. Kizazi cha sasa wazazi wanategemea watoto kwa sababu tuko desperate, na ndio maana wengi wanaishia kuwa na stroke, kuishia kuwa na pressure, kuishia kuwa fascist, kwa sababu alitegemea visivyotegemewa. Mtoto wako ana wewe, lakini wewe
Ila wewe
Ila wewe huna.
huna. Ukishazaa ni wa dunia, maisha anaenda.
anaenda.
Yani nitawapa mfano mwingine, hiyo ni philosophy ya juu. Wazazi wote walioishi hivyo ndio walibahatika kupata wana maishani mwao. Yeye ndio ana decide, sio kwa kumkomoa mtoto, lakini kuelewa kwamba hawezi kukudictate kwa sababu wewe ndio master. Yeye anakutegemea, lakini wewe umtegemei. Wazazi walioishi kwa pointi hiyo ndio waliosaidiwa na uzao wao kwa siku za mbele. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam na Hawa aliwaumba ili wenyewe waendelee. Anaita wanyama, angalia atawahitaji yeye. Na kufaulu kwa mzazi ni pale ambapo mtoto anapata uhuru wa kujitegemea mwenyewe. Ni jaribio namba 1. Sasa utamsoma kama ni mwanao akirudi. Mimi namshukuru Mungu, baba na mama yangu, God rest their souls, wanatambua kwamba mimi nilikuwa mwanao, sio mtoto wao, hata wanapopumzika. Lakini kuna wale ambao wana miaka 60 bado ni mtoto kwa wazazi wake. Mnatutazama pia sasa hivi. Ni yule ambaye mzazi anaweza akamtegemea ndiye anaitwa mwana, ambaye mzazi anaweza akamwagiza na kwenda, mzazi anaweza akamkaripia na baki mnyenyekevu, anatii mamlaka. Ndio maana jeshi na discipline, discipline hiyo ya jeshi ikiwa kwa mtoto ni mwana. Tawapa mfano kitaifa,
Mwanajeshi.
mwanajeshi hapa dunia Afrika, kwa nini tuko nyuma? Serikali zetu ni za ahadi. Hatuangalii Tanzania, Kenya, Rwanda, sijui wapi, ni zana. Sio hapa kwetu tu Afrika, Marekani nayo ina zana hiyo. Ukienda Marekani utakuta watu wengi hawana satisfaction. Karibia 75% za watu wako kwenye vidonge.
Ridhaa hakuna. Ukienda nchi kama Russia, discipline ipo. Serikali hatoi maahadi ahadi. Na ujumbe kwa viongozi wetu, mtulee, ndio tunawaombea kila siku mnaotuongoza, mtulee tukomae. Ifikie hatua raia awe anapiga hesabu atafanyia nini serikali, atafanyia nini taifa. Serikali awe anatekeleza tu bila ahadi nyingi. Are you getting that? Ahadi ni nyingi kiasi cha kwamba mtu anafanya serikali ingilie kati, serikali ingilie kati, maji yametuama pale mbele ya kwako, serikali ingilie kati. Chukua koleo, weka sawa njia, maji yapite. Serikali ingilie kati, barabara inakaa namna hii. What are you doing? Inabidi fikia hatua Afrika tutaamkia hapo. Afrika bara hii imebarikiwa mno and tuna utoto zaidi, hatupevuki. Ndio maana tunategemea, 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 tutasaidiwa, tutafanya, yani tunategemea kutoka nje hadi ndani na kadhalika. Malezi, serikali ni mlezi, wazazi ni walezi, na ugonjwa huo unaanzia kwenye malezi. Na tumeiga spidi tuliyokuwa nakwenda nayo Afrika enzi zile, spidi tuliyokuwa nakwenda nayo na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu tumeiga sana maisha ya wenzetu ambao wanatengeneza ahadi nyingi. Malezi bora ni pale ambapo wewe mlezi unaelewa kwamba huyu mtoto sinaye. Watu wangeelewa hivyo, isingekuwa madai mahakamani, custody. Watu wanasuka wanaonga mahakama ili yeye ndio achukue watoto, wamnyang'anye mke watoto, wamnyang'anye mume watoto, yeye ndio akae nao. Anafikiri pale ana mtoto mwingine, kumbe mzazi mtoto anayelelewa na mzazi mmoja ni mlemavu. Haitakiwi mfight kupata watoto. Kisa mmoja nadhani ni wa kwake, na hiyo kauli ya kusema wanangu, wanangu, sema tu watoto. Enzi zile mimi nakumbuka ni nadra sikie baba na kuita mwanangu, labda mama, na nadra pia. Mimi sikumbuki mama ameniita mwanangu, nimeshakuwa mtu na yeye mzee, lakini tukiwa wadogo anakuita kwa jina lako. Lakini leo mwanangu, acha mwanangu, usikuse mwanangu, hadi kwa Kiswahili inakuwa kama washikaji wanasema mwanangu, mwanangu, kwa sababu ni wimbo
Mwanangu mwenyewe.
ni wimbo sasa hivi. Enzi zile baba anakuangalia kwa macho, anakuambia tu namna hii unakuja, ama anakuangalia anakuambia kichwa namna hii unakuja mwenyewe. Mama anakuangalia hivi, unasimama kwanza. Lakini mwanangu, nimekuagiza mwanangu, hayo yote watu wako desperate. Ukishikilia falsafa tuliyosema hapo, maisha pona. Mzazi yoyote huna mtoto, watoto wana wewe.
Na mtoto wana wewe.
Ukikaa mkao huo umeshapona. Lakini usiwe kichaa, usije kaasi watoto kwamba mimi sinao watoto. Wewe ndio nawawajibikia, ndio maana yake. Paulo alisema kwa Wakorintho, akawaambia ni wajibu wa mzazi kutekea na watoto, sio wajibu wa watoto kutekea na mzazi. Kwa hiyo wewe mzazi uwahudumie, lakini usiweke matumaini kwao. Ndipo hapo unapoanguka leo, wazazi wanaoga na watoto wao uchi. Uko bafuni unaoga na mtoto wako.
Shame.
Sio Biblia ilikataza kimakosa, ndugu zangu. Data ndo zimepungua ya kutafsiri, lakini sensation ipo. Mtoto kuona uchi wako ni laana kwake, wewe kuona wa kwake hakuna laana. Tumefika mwisho kwa leo. Lea watoto kwa falsafa ya kuelewa ya kwamba wana wewe, wewe huna wao. Wanazidi kwenda. Kama mtoto atakurudia, huyo sio mtoto tena, ni mwana, ni mwanawe. Bwana tujalie tupate wana. Tukiwa na wana, taifa ni la kipekee, jamii tofauti, Familia inadumishwa, mzazi anakuwa anazeeka, assurance yake guaranteed. Lakini embrace mateso yako. Ulizaa, wajibikia watoto wale bila kuwategemea, kwani wao wanakutegemea. Relation hiyo inakwenda upande moja tu. Tumefika mwisho kwa leo. Embrace your pain. Shida zako ni shahada ya shangwe. Mapito yako ndio historia na nguvu yako. Usikwepe maumivu. Wanaokutesa wanakufaa kuliko wanaokuburudisha. Rafiki wa kweli maishani mwako ni yule anayekuambia hata vinavyokuumiza ili uchukue impetus, hari mpya maishani mwako. Rafiki sio yule anayekuchombeza. Anayekusema vibaya sio adui tu, anaweza kaitwa jina kama pinzani, lakini anakufaa kama Simba na Yanga zinazofaana. Bwana wabariki. E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, viongozi wetu wajaze hekima, watulee na kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Dumisha amani, umoja na ushirikiano. Bwana Mungu, bariki East Africa Community na uongozi wake, bariki Afrika na uongozi wake. Bwana Mungu, bariki ulimwengu wote na dumisha amani na utuwezeshe kupevuka, kuembrace maumivu, kukubali kwamba tukipinga maumivu tunaleta virus katika mawazo. Tukubali pain kama Kristo alipokea na leo kapewa jina kuu na tukufu. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Kwa sababu dokta ameniteka kimawazo na mimi nikatekeka, naomba kwa sasa Bwana Eza nipe bampa, alafu tumweke Dami Olivia moja kwa moja. Asante dokta.
Asante.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza.